Uhali gani mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana katika kipindi chetu cha SHAMBALULU, kipindi ambacho kama kawaida kinakuwa na makala za kilimo, lakini vile vile makala za ufugaji. Hii leo tukiwa katika eneo hili la Mkonge katika wilaya ya Mufindi hapa mkoani Iringa, tutaangaza juu ya zao la chai. Yako mengi ya kujifunza hapa. Kwa nini chai inapatikana Iringa, lakini wakulima hapa wanatumia hatua gani na masoko makubwa yako wapi? Lakini chai inapatikanaje kwa ujumla wake? Mimi ni Jacqueline Slem na hiyo ndio SHAMBALULU mtazamaji, katika kujifunza zao la chai. Usiondoke ili uweze kupata hayo na mengine mengi. Moja kwa moja mtazamaji, tunakwenda kuzungumza hapa na mwenyekiti wa wakulima wadogo wa chai katika eneo hili la Mkonge katika wilaya ya Mufindi hapa mkoani Iringa. Kwanza bwana, hongereni kwa kazi kubwa mnayoifanya hapa.
Asante sana.
Tuanze moja kwa moja, wapo watu wengi ambao hawajawahi kuona mazao kama haya, wamezoea kukutana na majani ya chai. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Kwanza chai inapandwa mche wa chai ambao unaandaliwa kwenye bustani, unakaa ndani ya siku 180 au siku mwaka moja na nusu. Huo mche ukishakaa mwaka moja na nusu unatoka unaingia shambani. Lakini tunashirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Chai Tanzania TRIT, Idara ya Kilimo Halmashauri na mabwana shamba kutoka kwenye makampuni mbalimbali. Lakini vile vile wakulima hawa chai Mkonge ni Wakongo, kwa sababu hii chai imeanza kulima toka mwaka 1971. Kwa hiyo wanajua kabisa zao la chai linahitaji nini. Kwa hiyo ikishapandwa chai inakaa miaka mitatu, inaanza kufundishwa taratibu, hatimaye inafika stage kama hii. Na chai hii imepandwa mwaka 1971. Kwa hiyo hii tunaiona hapa.
Hii tunaiona hapa.
Kwa hiyo imeshakuwa chai ambayo iko kwenye uvunaji halisi. Kwa hiyo chai ikishafika kwenye uvunaji halisi, kwamba huwa tunaichuma na matumizi yake tunaweka mbolea. Ikishafika miaka minne tunaipruni, tukisha pruni inaanza upya. Kwa mfano kama chai tunayoona hii hapa, hii wamepruni mwaka 2022. Kwa hiyo imerudi kwenye ujana, inaenda kwenye uzalishaji zaidi. Lakini vile vile chai ni zao ambalo kama nasema kwamba linawapatia wakulima faida, anapatia pesa ya kigeni, kwa sababu hii chai inauzwa kwa dola, haiuzwi kwa Tanzania shilingi. Lakini mkulima anauza kwa Tanzania shilingi kwenye kiwanda. Lakini mwenye kiwanda kisha chakata anauza kwa dola.
Nataka kufahamu, kwa mfano mimi ndo nimeingia hapa sasa Iringa, nataka nikaoteshe chai. Na unaotesha nini? Unaweza ukakata kipande cha mti huu wa chai ukakiweka kwenye kitalu ama unafanyaje?
Kwanza stage ya kwanza kuweza kupata mche wa kupanda kwenye shamba la chai, lazima uoteshwe kwenye kitalu. Na kunapoonyesha kwenye kitalu kunakuwa kuna process kubwa inayofanyika pale. Kile kitalu kinatengenezwa vile viliba ambavyo unaoteshea miche, na miche sisi tunatumia cuttings ambayo inaitwa ni clone.
Sasa tukatembea kidogo.
Kwa mfano jani kama hili hapa, hili ndio jani mama la kuoteshea mche wa chai kwenye kitalu. Kwa ukisha kata hivi unapata hii ni mbegu na aina ya clone ambayo inakuwa ni 207 207. Hii unatumbukiza kwenye kiliba. Kile kwenye kiliba inakaa ndani ya miezi 18.
Miezi 18.
Miezi 18 kwenye kiliba.
Manake miaka miwili, mwaka mmoja na nusu.
Mwaka moja na nusu, mwaka moja na nusu. Ndio. Ikisha kuwa tayari basi unaipeleka sasa shambani. Ukishapanda shambani, unaliandaa shamba kama unaliona shamba hili, unalima, unatoa visiki, unasambaza inakaa vizuri, unapima line, unaweka zile miti kujua kwamba umepima sentimita 60 kwa 120, mstari hadi mstari, shina hadi shina sentimita 60, then ndio unaanza kupanda ule mche. Ukishapanda ule mche, unaanza kuutunza taratibu, unaupalilia, unaweka mbolea na kuanza kufundisha kidogo kidogo. Ukishafika ndani ya miaka miwili, miaka mitatu, tayari chai yake inakuwa imeshakuwa imekomaa, unaanza kuichuma.
Maana nachuma baada ya miaka mitatu.
Mitatu. Lakini unaweza kuifundisha baada ya mwaka mmoja.
Kwa maana ya kuifundisha ni kwa kitaalamu ni maana ni nini hasa?
Kufundisha kwa kitaalamu ni maana kwamba chai inapokuwa ni sawa na unapofuga mfugo, kwamba unapoongezeka lazima kuna stage ya chakula inataka ipate, kila stage inayofika lazima ipate chakula cha aina fulani. Kwa hiyo hata kwenye mche wa chai kwamba unapokuwa una stage unaiweka mbolea, inapanda kidogo, unakuja unaikata, kisha ongezeka matawi, kisha ongezeka, unakuja unaichuma kidogo kidogo mpaka upate level ya majani kama haya, shina kama hili. Kwamba shina kama hili kwa limesha tayari kuwa tayari kwa ajili ya uchumaji na uzalishaji tayari. Lakini ilipika kwenye stage hizo za mche mdogo mdogo.
Kinachochumwa kinakuwa kina kazi kwa wakati huo.
Kinachochuma kwa wakati huo kinakuwa bado kina tija, kwa sababu unapochuma huwezi kutupa. Unachuma, unaenda kwenye collection center, unauza kupitia chama chako cha ushirika, yale majani yanakwenda kiwandani, yanasagwa, unalipa hela yako.
Kwa hiyo hakuna kinachochuma pale kinatupwa, bado ni stage inayokwenda inamsaidia mkulima kuanza kupata kipato kidogo kidogo.
Kwa hivyo kitaalamu kinachouzwa hapa ni haya majani.
Kitaalamu kinachouzwa hapa ni majani mawili na sindano, ndiyo haya hapa ambayo yanafaa kwa kiwandani. Ukijuma chani kama hili halifai, naona chai imeshakomaa. Kwa hiyo majani mawili na sindano, yale majani mnayokunywa ndiyo haya, lakini baada ya kuchakatwa.
Kabla tujaendelea na utaalamu wa zao hili la chai, pengine hapa katika kijiji hiki hamna utaalamu wowote pengine wa kupata majani ya chai kupitia nyinyi wenyewe tu bila kwenda viwandani?
Kama nilivyosema awali kwamba soko kuu la majani mabichi ya chai ni kiwanda. Kwa hiyo mkulima mdogo mpaka sasa hajafikia uwezo wa kuwa na kiwanda cha kuweza kuchakata majani mabichi ya chai na kwenda kiwandani, kwenda sokoni. Kwa kinachofanyika saa hizi, mkulima anapanda chai, anachuma chai, anamuuzia mwenye kiwanda, mwenye kiwanda ndio anachakata na process, anaingia sokoni.
Kwa lugha nyingine, nyinyi mnanunua majani ya chai.
Na lugha nyingine sisi tunaona kwa majani ya chai baada ya kuwa imekuwa processing kule.
Kwa hivyo hakuna ujanja kwamba utachukua jani hili ulichemsha ama ulianike, sijui ulifanyaje upate chai.
Ndugu mtangazaji, unaona jani la chai likiwa bichi kama ninavyokuonyesha hili hapa hili, huwezi ukalila mpaka lipite kiwandani. Na utaratibu wa majani ya chai yana stage za kuweza kuiprocess. Na kuna viwango vinatoka kuiprocess ili hayo majani ya kuweza kuliwa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba majani ya chai haya bila kupita kiwandani hata mbuzi hali. Lazima yapite kiwandani ya process ndio yaingie mwanadamu aweze kuyatumia.
Na hiyo ndiyo chai sasa tunayozungumza hapa. Ukitizama mashamba haya kwa ujumla wake ni kama yamelingana hivi. Hii ni utaalamu ama ni namna ya uvunaji inatufikisha hapa?
Huu ndio utaalamu, kwa sababu chai ili iweze kuvunwa lazima itengenezewe meza hiyo, kwa sababu stage ya kuchuma chai kuna aina mbili. Kuna kuchuma kwa mkono na kuchuma kwa mashine. Kwa hiyo bila kutengeneza meza hii huwezi kuchuma kwa mashine. Kwa hiyo hii ni system kwa sekta ya chai yote nchi nzima, lazima mashamba yawe ya aina kama hii inayoonekana hapa.
Chai huu una umri gani?
Mchai huu umepandwa toka mwaka 1971 na ilikuwa mamlaka ya chai Tanzania. Na wazee waliopanda chai nadhani sasa hivi ni marehemu, lakini naendelea kustruggle mpaka leo, bado tunaitumia sisi vijana ndio ambao tunachipukia kwa sasa.
Kwa lugha nyingine naweza kusema ni zao endelevu.
Chai kisha ipanda inakaa zaidi ya miaka 100. Toka mwaka 71 mpaka leo bado inaendelea kuchumwa. Kwa hiyo haijafikia, haijazeeka wala haijangolewa, bado inaendelea. Ikishazeeka baada ya miaka 4 wana pruni, inaanza upya.
Tukitafuta tofauti ya mazao mengine na chai, kwanza ni zao la muda mrefu kama ulivyoeleza mwanzo, lakini tofauti nyingine ni nini?
Ya mwanzo kama ulivyoeleza ni tofauti na mazao mengine kwamba mazao mengine kama pamba unalima kila mwaka, tumbako unalima kila mwaka, lakini chai ukishaipanda ni moja kwa moja kazi yako ni kuvuna.
Tofauti ya kwanza hiyo.
Tofauti ya pili, afu chai inavunwa kwa mwaka mzima toka Januari mpaka Disemba, kila mwezi unachuma, si kwamba inavunwa kwa msimu. Ndio tofauti wa zao la chai.
Tukianza kuiangalia chai kitaalam, pengine si mikoa yote inayolima zao hili la chai. Pengine ni ardhi mnaangalia ama ni nini hasa?
Nashukuru mtangazaji. Kwanza zao la chai linabidi sehemu ambayo inakuwa ina mvua nyingi, na zao la chai katika hapa Tanzania linalima katika mikoa sita ikiwemo mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, Njombe, Tanga, Mara na Kagera. Na katika mkoa wa Njombe inalima katika halmashauri ya wilaya ya Njombe, mji Njombe, na mkoa wa Mbeya inalima katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe, na mkoa wa Iringa inalima katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi na Kilolo, na mkoa wa Tanga inalima katika halmashauri ya Korogwe, Lushoto na Muheza.
Kwa hivyo hapa kikubwa ni mvua.
Kikubwa ni mvua, joto, na chai inahitaji mvua ya kutosha. Kwa hiyo sehemu ambazo zile mvua zinakuwa zinakatika bado mapema, chai haifai. Kwa hiyo sehemu kwa na misitu kama hii ndio chai inakuwa inafaa. Na Mufindi kwetu huku ndio chai inakubali vizuri kabisa, hususan kama wilaya ya Mufindi na Kilolo.
Kuna vitu tunasema ubora wa bidhaa. Ili chai iwe bora, wanaangalia nini wenye viwanda ama nyinyi pia mnatizama nini?
Kwanza kama nilivyosema ndugu mtangazaji, chai, ubora wa chai unaanzia shambani. Chai kisha vunwa kwa wakati, ikawekwa mbolea ya kutosha kama inavyostahili na walivyoelekeza mabwana shamba, lazima utapata majani aina hii ambayo majani mawili na sindano ambayo ni majani laini yanayofaa kwa kiwanda. Kwa hiyo kiwanda kishapata majani ambayo ni bora, na hata kisha process pale majani yatakapokwenda sokoni yatakuwa ni bora. Kwa hiyo kinachodetermine kwenye soko ni ubora wa majani.
Kwa hiyo mkulima akichuma majani bora na kiwanda akachakata vizuri na kienda sokoni, chai yako itanunua kwa bei nzuri.
Kwa hivyo tukipata sindano, kwa maana ya hiki kilichoshikilia hili jani,
Sindano ni haka hapa kamwisho haka kaliko shikilia jani pale mwishoni, ndio inaitwa ni sindano. Lakini jani la kwanza ni hili hapa, jani la pili ni hili hapa, na jani la tatu ni hili.
hiki kinauzika, hiki kinauzika, na hii ndio chai bora.
Hiki kinauzika hii bora.
Tulizungumza awali hapa kwamba hii chai ina miaka mingi. Pengine katika eneo hili upo utaratibu wa wananchi wengine pengine wameanza kulima chai na tukazungumza labda kuna chai za mwaka jana, mwaka juzi na vitu kama hivyo.
Kwamba kama nilivyosema, chai inalimwa na vijana, sasa hivi inaendeshwa na wazee. Kwa hiyo kila umri unapofika mtu anataka kulima shamba la chai lazima apite kwenye stage ile. Kwa hiyo chai inalimwa kila mwaka, ili tukishirikiana na halmashauri, taasisi mbalimbali, idara ya kilimo, ili kuweza kupata miche rahisi kwa wakulima. Wakishapata miche wanapanda. Area ipo na maeneo bado yapo.
Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, kama ndio kwanza tu unajiunga nasi, hii ni Shamba Lulu tukiwa katika eneo hili la Mkonge katika wilaya hii ya Mufindi katika mkoa wa Iringa. Tunajikita zaidi kwenye zao hili la chai. Tunaye mwenyekiti hapa wa wakulima wadogo wadogo nchini Tanzania kwenye zao hili la chai, na malengo makubwa hapa ni kuendelea kufundishana. Ni matumaini yangu kama una ndoto za kulima zao la chai, ushaelezwa mikoa ambayo pengine ni rafiki kwa ajili ya chai, lakini hatua, na tunakwenda kutizama hapa masuala mengi kuhusiana na zao hili la chai. Hivyo endelea kuungana nasi na tafadhali usiondoke. Kwa namna ambavyo umekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu na kwa namna unalijua hili zao la chai, tukizungumza leo eneo hili la Mkonge, unajivunia nini tukiachana na miche hii ambayo tunaitizama toka miaka ya 70 huko?
Na kujivunia zaidi katika zao hili la chai, na mimi kama ni mwenyekiti mkongwe katika kijiji cha Mkonge, kwamba zao la chai ni zao la kudumu kama nilivyoeleza, na zao la chai ni kichocheo cha maendeleo mbalimbali. Wakulima wadogo wa chai baada ya kulima chai kwa pamoja wameweza kufanya maendeleo makubwa. Kwanza wana ofisi yao, wana uongozi wao, wanauza chai kwa pamoja, na pesa ikishalipwa inalipwa kupitia akaunti ya wakulima, inaingia kwenye akaunti ya SACCOS. SACCOS wanaanza kumpa mkulima mmoja mmoja ambaye ni wanachama pale. Kwa hiyo ile mipunjo ile inakuwa haipo. Lakini vile vile imesaidia kuchochea maendeleo ya kijamii. Kuna shule, kuna zahanati. Lakini vile vile kushirikiana na serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeweza kujenga barabara kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 30.3 kutoka Sawala, Mkonge, Luhunga mpaka Yegea, ambayo imesaidia kuweza kuchukua majani mabichi ya chai kutoka shambani kwenda kiwandani yapite kwa wakati. Hiyo imesaidia hata wakulima wengine, wazee, vijana kuweza kuitumia barabara kwa shughuli nyingine za kipato.
Hapa ni kwa maana ya maendeleo kwa ujumla wake. Nataka kufahamu pengine wapo wanaoendelea kuanzisha mashamba mengine ya chai katika eneo hili.
Chai inapandwa kila mwaka, na mwaka 2022, 2023 kuna kitalu kilikuwa kimeoteshwa hapa kushirikiana na wakulima wadogo wa chai Mkonge na kampuni ya Unilever iliyokuwa Unilever leo inaitwa Ekatera. Na mwaka huu wamepanda wakulima miche, tulioteka miche kama 1,100,000, ambao mwaka wa kwanza ilitoa miche na mwaka huu imetoa miche. Kwa hiyo swala uendelevu bado upo pale pale kwamba kila mwaka chai wakulima wanalima chai. Lakini vile vile kuna chai ambayo imeoteshwa katika kijiji cha Mpanga jirani na kijiji cha Mkonge kwa kushirikiana kati ya AgriConnect na wakala wa maendeleo ya wakulima wadogo wa chai Tanzania.
Kwa nini tunalima chai kwa ushirikiano na pengine kuna ugumu ama ni nini?
Ya kama nilivyosema kwamba chai hii isipokwenda kiwandani hata majani hata mbuzi hali. Ina maana kwamba bila ushirikiano mwenye kiwanda, mnunuaji, huwezi kufikia lengo la soko. Kwa hiyo lazima tushirikiane wote na wataalamu kuhakikisha hii chai, kwa sababu soko la chai ni kiwanda. Kwa hiyo msiposhirikiana huwezi kufika popote.
Unaposema na ushirikiano na maanake bado nyinyi na wewe kama mwenyekiti ambaye unasimamia idadi kubwa ya wakulima hawa wa chai, ni kwamba hamwezi kufikia masoko kama wenyewe wenye viwanda hawaji kwa mashambani.
Chai ili iende sokoni lazima ichakatwe. Kwa hiyo wakulima wadogo wa chai hapa Mufindi hakuna mkulima ambaye anaoni kiwanda. Kwa hiyo viwanda vyote ni vya wawekezaji. Lakini lengo la washirika au wakulima wadogo wa chai Mufindi ni kuwa na kiwanda chao ili waweze kuchakata chai yao, waweze kuingia sokoni. Lakini masoko haya ya chai, majani makavu ya chai yalikuwa yanamilikiwa na makampuni makubwa, na sehemu kubwa ya soko la chai katika East Africa liko Kenya, Mombasa. Hapa Tanzania kulikuwa na soko, lakini kwa kushirikiana kati ya serikali ya Tanzania, idara ya kilimo, bodi ya chai na wakala, wanataka kuanzisha mnada wa soko la chai hapa Tanzania. Kwa hiyo likishaanzishwa hapa Tanzania, nadhani wakulima wadogo sasa watakapata nafasi ya kuweza kuendesha viwanda, kwa sababu soko lao litakuwa hapa hapa ndani ya Tanzania, waende wauze ndani ya soko, wajue kwamba majani ya chai waliochakata wenyewe, wamelima, wamechakata, sokoni na tembeeje. Lakini kwa sasa bado tunakwenda kwenye viwanda vya makampuni.
Nani anapanga bei ya chai yenu?
Bei ya chai inapangwa kwa kushirikiana kati ya wadau wa zao la chai, ikiwepo halmashauri, Wizara ya Kilimo, Bodi ya Chai, Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo wa Chai Tanzania, vyama vya wakulima wanakaa na kutafuta mshauri elekezi. Bodi inatafuta mshauri elekezi atakayechukua gharama za uzalishaji kwa mkulima mdogo wa chai shambani kama chai tunayoiona hii, na gharama za uchakataji wa chai ikiwa pale kiwandani. Na je, ikishaenda sokoni, ukitoa zile gharama ni percentage ngapi ya faida inayopatikana? Kwa hiyo faida inayopatikana ndio inatoa bei elekezi ya chai. Kwa hiyo bodi ya chai kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo wanatoa bei elekezi ya chai kwamba bei elekezi ya chai kwa mwaka huu itakuwa ni shilingi kadhaa.
Nataka kujua hapa wadau tunaowataja hapo, wadau wa zao hili la chai, nyakati gani mnawaona zaidi huku mashambani?
Kwanza, muda wa kukutana wadau wote wa zao la chai, kulikuwa kuna mikutano inayoandaliwa na Bodi ya Chai Tanzania, ambayo kwa mwaka unafanyika mkutano huu mmoja unaoshirikisha wadau wote, wenye viwanda, wakulima wadogo na Wizara ya Kilimo. Na huo mkutano, mwenyekiti wa huo mkutano anakuwa waziri wa kilimo mwenye dhamana ya sekta ya kilimo, ndio anapata zile changamoto kwenye pande zote, wachakataji wa zao la chai, wakulima na taasisi zinazosimamia zao la chai.
Hiyo ni kitaifa. Sasa mimi nataka kujua tu kwamba na tulivyozungumza awali kwamba unaweza ukavuna kila wakati na kila mwaka. Sasa inawezekana pengine mwenye shamba hili sasa, kama hii unasema tunapata sindano na jani lake la juu, majani mawili na sindano, kama hii ipo.
Majani mawili na sindano.
Sasa kama ni mimi Jacqueline nataka nivune kwenye shamba langu, utaratibu unakaaje hapa? Kama ni mpaka muitane tena wadau wote ndo mpange na kwamba mwaka huu tutafanya 300 ama kipindi hiki ni 200 na vitu kama hivyo.
Baadhi inapolimwa chai kwenye ushirika, lazima kuwe kuna vikundi ambavyo wameungana kwenye ushirika. Taratibu ya chai inauzwa kwa pamoja, inasafirishwa kwa pamoja. Kwa hiyo taratibu za kuweza kupanga bei, bei kisha pangwa na mkutano wa wadau, hiyo bei inapitishwa mwaka mzima, na mwaka unaofuata bei inatangazwa nyingine. Kwa hiyo swala la kusema kuna kikao kinafanyika katikati ya miezi, hicho kinakuwa hakipo. Kwa hiyo kwa mwaka mzima bei kisha pangwa inakwenda mpaka itakapomaliza mwaka mwingine.
Na kikundi A, kama katika kikundi A labda chenye tuseme wakulima 10, akipatikana mmoja ndo ameweza kuvuna hata kama ni kilo zake 4, ana uwezo wa kulifikia soko kwa kuipeleka mwenyewe.
Kama nilivyosema mtangazaji, kwamba soko la chai ni kiwanda. Kwa hiyo kupitia vyama vya ushirika ndio vinakusanya majani ya mkulima mmoja mmoja na kusafirisha na kuuza kwenye kiwanda, na mwenye kiwanda kuweza kumlipa kwa mwezi husika. Lakini soko la bei ya chai ya kimataifa sasa anayefanya ni mwenye kiwanda, sio mkulima. Mkulima soko lake ni kiwanda, akishauza majani mabichi ameshamaliza.
Sasa mwenyekiti, ulisema vizuri kwamba majani kama haya, hii si chai tena, lakini utaratibu wa kuvuna ni mpaka mkutane, watu wavune wawe wengi, chama kikae ndo kipeleke. Hakuna ambao wanajikuta pengine kwa mwaka husika wanavuna haya ambayo sio chai tena.
Ina maana kwamba kwa kupitia washauri kati ya makampuni haya kuna mashamba darasa. Kwa mfano watu wa AgriConnect wametoa vikundi mbalimbali wanaitwa FFS, mashamba darasa kwa wakulima wadogo. Kwa hiyo wakulima wadogo kama unavyoona hapa, ili shamba la mkulima mmoja, ili shamba la mkulima mmoja. Kwa hiyo kila mkulima anajua style ya chai kwamba majani mawili na sindano yakoje. Kwa hiyo wakishapata ile style waliofundishwa ile, kila mtu anachuma pale, na wakishafika kwenye collection center pale wanaangalia chai, wanaikagua kwamba umemeet standard inayotakiwa kwenye chai, chai inakwenda kiwandani. Kwa hiyo kila mkulima analima chai ya kwake, lakini namna ya kuuza mnauza kwa pamoja, lakini mnauza kwa pamoja kupata ile ubora unaotakiwa.
Kipo kiwango ambacho kinatakiwa kwenda kiwandani, kwamba labda kiwanda kitahitaji labda kilo 50 ndo kiweze kununua, ama kitahitaji kiasi hiki, ama kinapokea wakati wote kwa kiasi chochote.
Kwa mfano chai inapopelekwa kwa wakulima wote inakusanywa kwenye vituo vya kukusanyia majani mabichi ya chai. Kila mkulima anakuwa na kodi namba yake. Kwa hiyo kila mkulima anakuwa na shamba lake. Kwa anapochuma ule uzito unapimwa, ndio unakuwa unakwenda kule kiwandani. Kwa Kwa hiyo chai kule hata ukiwa na kilo 10, kilo 20 kiwanda kinapokea kulingana na uhitaji wa chai uliyopeleka pale kiwandani. Hata ukiwa na kilo 100,000 kiwanda kinapokea. Lakini inapofika chai inakuwa ni nyingi, wenye viwanda wanatafuta sababu. Mwenye kiwanda anachambua chai kwamba chai imekosa ubora. Ikisha rudi, ikisha mwaga, ile hasara yote ni ya mkulima. Kwa hiyo tunachotaka sisi serikali kushirikiana na wakulima wadogo tuweze kupanua wigo na wakulima waweze kumiliki viwanda, waweze kuliona soko moja kwa moja. Na hapo shida mara ya kwanza kwa najua kwa sababu soko ilikuwa inamilikiwa na makampuni makubwa. Lakini leo tunataka tuanzishe mnada wa chai hapa Tanzania. Kwa hiyo wakulima wadogo kutoka vijiji mbalimbali wanaolima chai au mikoa mbalimbali inayolima chai, ni rahisi kufika pale Dar es Salaam na kuangalia chai yake leo imeuzwaje kwenye soko na kujua je, chai yake inahitaji ubora gani kwenye soko ili aweze kurudi na kuweza kuzalisha kile kinachohitajika na nini na soko. Lakini vile vile swala la miundombinu, ndugu mtangazaji, barabara nadhani nimepita mmeona. Barabara chai inabidi inapotoka shambani kwenda kiwandani isizidi masaa 8. Kwa hiyo barabara ikiwa ni mbaya, chai imewekwa kwenye imechuma vizuri, inapofika barabarani gari likakwama ikapoteza ubora, inakuwa ni hasara nani ya mkulima. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini vile vile bei, kama nilivyosema kwamba bei ya mkulima inaishia kiwandani kwa majani mabichi. Lakini vile kama mkulima atashiriki kwenye soko akaona bei inauzwa kule, mkulima atapanuka kwa sababu unapouza kwa dola hela inazidi kuongezeka. Kwa hiyo hiyo kitu tukishirikiana wakulima wote na serikali tukaangalia zile sehemu ambazo ni changamoto, tunaweza tukazitatua na zao la chai likaendelea mbele. Na hii tatizo si kwa Mkonge tu, ni kwa mikoa yote sita niliyozungumza inayolima chai. Changamoto ya barabara iko Njombe, iko Rungwe, iko Korogwe, iko Muheza, iko Kagera. Kwa hiyo miundombinu TARURA mahali kote waliko kwa maeneo ya chai inabidi washirikiane na vyama vya wakulima wa chai kuhakikisha hizo changamoto zinatatulika ili zao la chai liweze kukua zaidi.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru sana watangazaji wa ITV, karibuni ametembelea wakulima wadogo wa chai nchi nzima mpate changamoto na kuweza kutangaza chai yetu.
Tatizo chai inakuwa chai ikiwa kiwandani bwana, kumbe hatuondoki na chochote hapa.
Lakini kile chote kinaanzia, hata unga unaanzia shambani alafu unaenda kiwandani unasagwa alafu unapata unga. Ukipata muhindi kutoka shambani unachoma, hauwezi kuwa unga.
Nilichojifunza shamba la chai huondoki na chochote huku.
Shamba la chai ungetoa taarifa ningekupa majani.
Alafu napeleka wapi? Sina kiwanda.
Majani haya ukienda ukiyakausha unaweza kupata green tea alafu ukaonja kama chai Africa. Kwa hiyo inaruhusiwa tu ukachukua. Lakini kwa sababu umetoka Dar es Salaam ukichukua majani watu wanaonja wanasema ni chai, waambie chai ndio huu hapa huu. Nitakuchumia majani.
Nakushukuru sana. Na mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu, ni mwenyekiti wa wakulima wadogo wa zao la chai katika eneo hili la Mkonge katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, akielezea hatua za kilimo hiki cha zao la chai, lakini vile vile na changamoto za kilimo hiki, lakini hata pia ameitoa wito kwa serikali pengine nini kiboreshwe ili zao hili liweze kuwa na tija na limnufaishe mkulima mmoja mmoja. Tunakwenda kuzungumza pia na afisa kilimo ili aweze kutuambia pengine mikakati ipi ya serikali na namna gani wanasaidia wakulima hawa, lakini hapo baadaye pia tutazungumza na wakulima wengine watatuambia kwa undani. Hiyo ndio Shamba Lulu. Tafadhali mtazamaji usiondoke. Afisa kilimo, wewe ndio una jukumu hapa kubwa. Changamoto kubwa hapa zaidi ni masuala mazima ya soko. Kipi mnafanya katika kusaidia wakulima hawa?
Kwanza kabisa soko lipo kidogo la ndani ambapo chai kishachakatwa kiwandani, matumizi madogo madogo ambayo wakulima wenyewe wanatumia pia kwa chai na mahoteli lipo, lakini kiasi kidogo zaidi. Lakini hasa soko la nje ndio ambalo ni kubwa, ndio linakuwa linaleta hela za kigeni. Lakini serikali sasa iko mbioni kuanzisha soko la mnada Dar es Salaam pale, ambapo sasa wakulima wengi wakishakuwa wamechuma chai yao kilishachakatwa kiwandani, haitaenda Kenya tena, bali itakuwa inauzwa sokoni pale Dar es Salaam. Na hii itapunguzia sana gharama kubwa ambazo za uendeshaji, ambapo ungekuwa unapeleka Kenya ingekuwa ni gharama kubwa sana usafirishaji na nini na gharama zingine zingine. Kwa hiyo itakuwa imepunguza sana. Na hii imeleta hamasa kubwa sasa kwa wakulima, kwa sababu soko ndani hapa limeshatengenezwa ndani hapa nchini kwetu, basi sasa wakulima wamepata hamasa kubwa ya kuweza kulima mashamba makubwa makubwa sasa, kwa sababu soko limeshapatikana.
Ziko nyakati ameeleza mwenyekiti hapa wa wakulima hawa. Kuna wakati viwanda vinakuwa vinazidiwa na chai, wanalazimika kuirudisha. Hili limekaaje?
Kwanza sasa nikiri wazi kwamba hiyo ni tatizo kubwa sana, ambapo unajua wakulima hawamiliki kiwanda chao bado. Hiyo ni tatizo kubwa ambalo wakulima linawakuta, kisa ambacho tunategemea viwanda ambavyo ni vya wadau, wawekezaji. Sasa viwanda vya wawekezaji na wenyewe pia wana mashamba yao. Mashamba yao wanalima chai na wenyewe. Kwa hiyo inafikia kipindi Hao wenyewe wanakuwa na mzigo mkubwa wa kuvuna chai, na hasa kipindi cha flash ambacho ni miezi ya wa 10 hadi wa 4, chai inakuwa ni nyingi viwandani. Sasa wakiwa wamezidiwa tayari wanajiangalia wao kama wao, kwa sababu ndio zao lao, ndio target zao kubwa sana za uzalishaji. Sasa kishajiangalia vile, ina maana wakulima wadogo wanapeleka chai yao pale wanakuwa vina visheria vingi sana vya ubora. Kwa mkulima akiwa na ubora kidogo umeharibika, chai inamwagwa. Hii imekuwa usumbufu mkubwa sana. Ni tani nyingi nyingi zilikuwa zikipotea mwaka hadi mwaka, ambapo chai ikishaonekana imezidi uharibifu kidogo tu, chai inarudishwa inaenda kumwaga mashambani kwa sababu imekosa ubora kidogo. Lakini sasa solution lake hii au solution lake hili kubwa itakaa ambapo kama wakulima watajengewa kiwanda chao watakuwa wameshamaliza tatizo, kwa sababu mahitaji ya chai yatakuwa ni makubwa kuliko uzalishaji. Sasa hivi uzalishaji ni mkubwa kuliko mahitaji ya kiwanda, kapasiti yao ni ndogo. Hii ndio maana inakuwa tatizo kubwa.
Mpango gani wa muda mfupi kwenye kunusuru hali hiyo?
Kama wakulima wataamua serikali inaamua kuwajengea kiwanda chao kikubwa cha wakulima kama wenzetu wa Rungwe. Rungwe Mbeya wana kiwanda cha kulima wadogo wadogo ambacho kinafanya vizuri sana. Na sisi hapa kama tutajenga kiwanda cha kulima wadogo wadogo, nafikiri itakuwa ni bora zaidi. Nafikiri mikakati imeshaanza sasa hivi, wazo limeshaanza kukaa na kujadiliana, kwa sababu wakulima wadogo wadogo wameanzisha ushirika wao ambao unaitwa Mtikoje. Mtikoje ni unajumuisha block farms za kulima kama 17 ambazo watakuwa na nguvu. Sasa kwa mtindo huo tu, kwa sababu block farms zikishakuwa umeunda ushirika wao wa wakulima tayari wanaweza kaandika hata andiko wakapata mkopo, serikali ikawatia mkono wakaruhusiwa. Nafikiri sisi kama halmashauri tumeshajikaa sasa, tumeanza tuna wazo hilo kufikiria kwenda angalau iko siku tutakaa kidogo tujadiliana, tutaiomba serikali wakulima hao waweze kukumbuka kujenga kiwanda chao cha wakulima wadogo wadogo.
Nikushukuru sana kwa muda wako. Mtazamaji wa kipindi cha Shamba Lulu, tukiwa bado shambani hapa tukiendelea kutizama la chai na changamoto zake na mikakati ambayo serikali inaendelea kuichukua. Tutazungumza pia na mkulima mwingine na atatuambia pengine kwa nini mtu unaendelea kulima chai kama changamoto ziko kwa namna hiyo. Hiyo ni Shamba Lulu, tafadhali usiondoke. Kwanza hongera sana, tumeona namna uchumaji wenyewe unavyokwenda. Kumbe ni zoezi la chapchapu tu.
Ni zoezi la chapuchapu, lakini kama ni zoezi hili ni gumu kwa sababu inabidi uichambue chambue chai, uichume inayotosha na chai nyingine ndogo ibaki tena ya kuchuma awamu inayokuja.
Hii ina utaalamu ama mtu yote anaweza kachuma
Ina utaalamu, lakini hata mtu mwingine anaweza kachuma, lakini endapo anaanza kuzoea, inabidi kazi hii aifanye kwa kuzoea, sio kwamba anakuja tu anakurupuka na chuma, kwa sababu atachuma hata hivi vitoto vidogo ambavyo hivi havina kazi.
ambavyo havina kazi?
Hivi vitoto vidogo ni vya kuchuma wiki linalokuja baada ya siku 14 hivi hapa. Kwa hiyo baada ya siku 14 ndo tunachuma chai ambayo imetosha kuchuma.
Wewe ni mkulima pia?
Mimi ni mkulima, ndio, mkulima mdogo wa chai ambaye nipo kwenye zao la chai hili ambalo linaniongezea kipato angalau kidogo, lakini mlivyoona changamoto ndo hizi kwamba chai yenyewe hii tuliyokuwa mliokuta naichuma ndo ninaichuma, lakini haina mbolea. Mbolea haina, mbolea imechelewa kufika na tumepata wakulima wachache, wakulima wengine bado hatujapata kwa changamoto ya mbolea hiyo. Kwa hiyo ni zao ambalo linatukwamua kimaisha na kusomesha watoto. Wanawake wengine ni wajane, wengine ni wanawalea watoto yatima. Lakini kama mnavyoona, tunashukuru mama umekuja kututembelea, uchukue matatizo ya si wananchi ukatusemee huko.
Kwa muda gani umelima zao hili la chai?
Shamba langu hili mimi nimelirithi kwa mme wangu. Mme wangu marehemu amefariki, kaniachia shamba hili ambalo tulilima sisi na mme wangu. Ndo nalitunza, ndo nalilelea familia. Lakini kulilelea familia, changamoto ndo hizi mlizozikuta kwamba chai zenyewe tunazichuma, zikifika kiwandani, kiwanda sio cha kwetu. Vile viwanda ni vya watu au wenzetu wa Blue Bond, ndo wanatubebea chai. Tukichuma wanasema ni masaa 8, inaweza ikachelewa, wakairudisha chai wakasema chai imeshakuwa mbaya. Kwa hiyo zile chai zinamwagwa, tunakuwa tumekula hasara sisi wakulima, hatupati kitu chochote.
Toka umerithi shamba hili, pengine ulishaanzisha shamba lingine la chai ama unaendeleza hili hili peke yake?
Na nina shamba jingine kama nusu eka liko huko mbele, hapa ndo nalilea ili alioniacha mume wangu, nililoliendeleza mimi liko huko mbele, ambalo Kwa kweli haitawezekana, ni mbali kwamba mngeshaliona.
Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, sisi tunasema hatuna la ziada. Hicho ndicho kilimo cha chai na hicho ndicho kilio cha wakulima wa zao hili la chai kutoka katika eneo hili la Mkonge katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa kwa serikali. Asante sana wewe ambaye umekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hiki hadi tunapofikia tamati. Wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki tunasema asanteni kwa kuwa nasi. Mimi ni Jacqueline Slem na hiyo ndio Shamba Lulu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.